Hitaji utuhudumie katika ibada hii. Mhudumie kila mmoja mmoja wetu. Uponyaji wako, baraka zako, amani yako, ushindi wako kapate kuendelea kuonekana ndani yetu katika ibada hii, katika jina la Yesu Kristo. Usituache kama jinsi tulivyokuwa, bali amani yako, uponyaji wako, uzima wako na ushindi wako ukapate kutawala ndani yetu. Mguse kila mmoja wetu, mtie nguvu na kumimarisha kila mmoja wetu, na matendo yako makuu Bwana kapate kuendelea kuonekana, kudhihirika na kutamalaki ndani yetu. Usitupungukie, bali uwe pamoja nasi, ukisema nasi, ukitufundisha, ukitujenga na kutufinyanga sawasawa na mapenzi yako, ewe Mwokozi wetu. Tunaamini ya kwa maneno haya tutakayojifunza siku ya leo, hakika Baba yatakwenda kufanyika baraka katika maisha yetu, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Naomba nikiamini kwa Bwana umetenda. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tunamshukuru tena Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo ametupa ili tuweze kujifunza mafundisho na maneno yake kwa siku hii ya leo. Wewe unayefuatilia mahubiri haya kwa njia ya mitandao ya kijamii, basi tunaendelea pia kukaribisha katika mafundisho haya, lakini pia pale utakapoendelea kujengwa na kupendezwa na mafundisho haya, unakaribishwa kuweza kuungana nasi katika ibada zetu ambazo zinafanyika kila siku ya Jumapili kuanzia mida ya saa 4:30 asubuhi. Lakini pia nikushauri wewe ambaye unatutazama kwa njia ya Facebook, kama Facebook yako inatumia lugha ya Kiswahili, basi kuna mahali pameandikwa fuatilia. Unaweza ukagusa tu hapo na utakuwa mtu wa kwanza kila siku kupata mahubiri haya na mafundisho haya na matukio mbalimbali yatakayokuwa yakiendelea katika ibada zetu. Lakini pia ikiwa natumia lugha ya Kiingereza, pia unaweza ukagusa kwenye kitufe kilichoandikwa follow. Ukishagusa kile kitufe, basi kitakupa ruhusa ya kufuatilia mahubiri yetu. Kila tutakaporusha mahubiri, basi wewe utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuyapata mahubiri haya. Ni mafundisho mazuri ya kukujenga na ya kukuimarisha hususan kwa zamani hizi. Lakini pia kwa unayetumia YouTube account, basi kuna mahali pameandikwa subscribe, lakini pia kuna alama ya kengele hapo pembeni. Basi gusa hiyo subscribe yenye alama nyekundu na maandishi meupe, basi alafu pia gusa hapo kwenye alama ile ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kila tunaporusha mahubiri, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuendelea kuyapata mahubiri yetu. Na vile vile usisahau kwamba mahubiri haya yanapatikana kwa njia ya GJTV kupitia Facebook na YouTube. Na wakati huu basi tutakuwa tunaendelea, tulikuwa na somo ambalo tulikuwa tunaendelea nalo. Wakati Yesu alipoona kwamba sasa ni wakati wangu ninapokwenda kumaliza safari yangu ya kuwepo hapa duniani, aliamua kuwajenga na kuwaimarisha wanafunzi wake na kuwafundisha namna ya kuweza kuwa imara hata kama Yesu asipokuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Yesu alipokuwepo duniani, wanafunzi walikuwa wanaendelea kujivunia. Walikuwa wanaendelea kujivunia kwa sababu wao waliamini kwamba kwa kuwa Yesu yuko pamoja nao, basi mambo yote yatakuwa sawa. Pamoja na hayo, Yesu pia aliona kwamba sasa kwa sababu watu hawa wameweza kuniamini, lakini pia natakiwa kuwajenga na kuwaimarisha ili wapate kujua kwamba hata kama nisipokuwepo, basi wao pia wana uwezo wa kusimama imara na kujitegemea, lakini kupitia jina. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kwa kutumia nini? Jina. Hilo jina la Yesu, kwamba tutakapoweza kulitumia basi lipate kutuimarisha. Na yakaandikwa ili yapate kufanyika faida na kwetu, yapate kufanyika faida na kwetu. Nilisoma kwenye kitabu kile cha Yoeli. Unajua watu wengi wanaamini kwamba Biblia iliandikwa kwa ajili ya Wayahudi. Hapana, Yalikuwa yanazungumzwa kwa Wayahudi kwa wakati ule, lakini yakaandikwa kwa ajili yetu. Na ndio maana ukiangalia kwenye Yoeli ile sura ya 3 unaona kuna maneno ambayo Yoeli anasema kwamba yatangazeni haya, yatangazeni haya katika mataifa yote, yatangazeni haya katika mataifa yote, ni ili kwamba mataifa yote wapate kukusanyika. Kumbe maandiko yaliandikwa. Ni kweli Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi, lakini sio Wayahudi peke yao, kulikuwepo na watu wengine wa mataifa mengine nyakati hizo pia waliokuwepo huko Uyahudini. Lakini pamoja na hayo Yesu alikuwa anazungumza na Wayahudi kweli, lakini yaliandikwa ili na mimi na wewe tupate faida na tupate kusaidika kupitia hayo. Sasa tunaangalia kitabu kile cha Yohana ile sura ya 15 mstari ule wa 13. Basi Yesu kuna maneno mazuri hapo aliyazungumza. Yohana sura ya 15 mstari ule wa 13. Yohana 15 mstari ule wa 13. Tunaomba tusomee hapo. Yohana sura 15 mstari wa 13.
Nitasoma.
Utoe sauti.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
mkitenda niwaamuruyo.
mkitenda niwaamuruyo. Ishia tu hapo hapo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Biblia inasema Yesu ndo anazungumza maneno haya. Yesu ndo anazungumza maneno haya. Hakuna aliye na upendo mwingi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Lakini kuna maneno mazuri ambayo Yesu anayazungumza hapa. Kuna maneno mazuri kabisa ambayo Yesu anayazungumza hapa kwamba ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Kwamba kumbe tusipoyatenda yale anayotuamuru hatuwezi kuwa rafiki zake. Sijajua kama kuna mtu ambaye anapata kunielewa vizuri hapa. Mkitenda niwaamuruyo mmekuwa rafiki zangu. Yaani kwa lugha rahisi, mkiyafanya yale ninayowaagiza kuyafanya mmekuwa nani?
Marafiki zangu.
Mmekuwa nani?
Marafiki zangu.
Kama tukiyafanya yale ambayo Yesu anatuagiza kuyafanya, maana yake tumekuwa rafiki zake. Sasa tulikuwa tukiendelea na somo ambalo tulikuwa tunaliangalia ambalo linasema kwamba Yesu alituagiza. Kumbuka somo letu linasemaje jamani? Somo letu linasemaje?
Yesu alituagiza tuombe lolote kwa jina lake.
Yesu alituagiza tuombe lolote kwa jina lake. Yesu alituagiza tuombe lolote kwa jina lake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Kumbe kwa lugha nyingine tunasema Yesu alituamuru tuombe lolote kwa jina lake. Na tumeangalia maandiko kwa wale ambao, kwa wewe unayetutazama kwa njia ya mitandao ya kijamii, umesoma, umefuatilia, na kama hujafuatilia basi unaweza kaendelea kufuatilia masomo hayo kuanzia mwanzo na utapata uelewa zaidi jinsi ambavyo Yesu, maagizo ambayo Yesu alituagiza. Sasa baada ya hapo akatuambia tukitenda yale anayotuamuru, tukiyafanya yale anayotuagiza, tukiyafanya yale anayotufundisha, kwa kufanya hivyo tunakuwa ni rafiki wa Yesu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hebu rudia ule mstari pale. Hebu rudia ule mstari. Rudia ule mstari.
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Mstari wa 14.
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
Ninyi mmekuwa rafiki zangu
mkitenda niwaamuruyo.
mkitenda yale niwaamuruyo. Unaweza ukaona haya ni maneno ambayo Yesu anayazungumza, anawajenga sasa wanafunzi kwamba sasa mimi nimeshaweka amri ndani yenu, nimeshaweka maagizo ndani yenu, nimeshawaagiza yale yanayowapasa kuyafanya, na pale mtakapoyatendea kazi yale niliyowaagiza, basi ninyi ni rafiki zangu. Na baada ya hapo maisha yenu yatapata kuwa imara. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini kumbuka yale aliyotuagiza, tumesoma katika maandiko kwamba ametuagiza kuomba lolote kwa jina lake, ya kwamba tutakapoomba lolote tutakaloliomba. Tena kuna mahali anasisitiza, hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu ipate kuwa timilifu. Kumbe ili tuweze kuyatenda yale anayotuamuru ni yapi? Mojawapo yakiwa ya kuomba lolote tunalolitaka kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.